Saa 48 tangu kutolewa kwa agizo na jaji wa mahakama kuu Nyambura Gacheru kuwa kusikuwepo na ujenzi wa aina yoyote katika ardhi hii yenye utata eneo la Karen, pitapita zetu hapa hii leo zaonyesha dhahiri shahiri kuwa agizo hilo bado halijazingatiwa ama limepuuzwa. Aidha, naibu wa OCPD eneo la Lang'ata Mwangi Kuria tuliyezungumza naye kwenye simu ametueleza kuwa wamepokea agizo hilo saa 6 mchana hii leo. Mwangi ametueleza kuwa tayari ametua eneo hilo ila anapania kupata mwelekeo wa ukubwa wa shamba hilo ndiposa apate kutimua yeyote aliyemo. Kesi inasubiriwa kutajwa tena tarehe 28 mwezi huu. Wakati huo huo, duru zimeeleza Citizen TV kuwa muungano wa upinzani CORD umeunda kamati ya viongozi wanne wanaochunguza suala hilo la unyakuzi wa ardhi hiyo ambayo imeripotiwa kuwa inamilikiwa na mabwanyenye na viongozi wakuu serikalini. Baadhi ya viongozi hao ni Junet Mohamed, Boni Khalwale, Johnston Muthama na aliyekuwa waziri wa ardhi wa zamani James Orengo, ambao wanatarajiwa kuandaa mkutano na wanahabari hapo kesho na baadaye kutoa majina ya wale wanaodai kuwa ni wamiliki wa mashamba hayo yaliyogawanywa katika vipande 189. Tayari waziri wa ardhi Charity Ngilu ameiandikia tume ya kupambana na ufisadi nchini kuanzisha uchunguzi kuhusu sakata ya ardhi hiyo. Ardhi hii ya ekari 134 kulingana na wakili Cecil Miller inamilikiwa na Horatius da Gama Rose kupitia kampuni ya Mushanga ambayo imewasilisha kesi dhidi ya makampuni ya Habenga, Jina na Telesos akidai kuwa yamekiuka maagizo ya koti yaliyotolewa Oktoba tarehe 3 mwezi huu. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.